Ujambo ndugu yangu, rafiki yangu, ni mimi mtaalamu wa tiba ya mimea. Leo nataka nikuzungumzie masuala ambayo watu wanasumbua sumbua, na tunataka tuzungumzie tatizo la kupumua kwa shida. Tatizo la kupumua kwa shida ni tumezoea kuita asthma au kwa lugha yetu sisi tumezoea kuita pumu. Tatizo hili linakumba watu wengi na sababu kubwa ni kujaa kwa ukungu ama ukungu ama nini tunaita kwenye njia ya hewa, hatima yake mhusika anapata shida ya kupumua kwa shida. Sasa hii ni mfumo wa tuseme ni tatizo linalotokana na mfumo wa hewa, na mara nyingi inakuwaga ni allergy. Either allergy inaweza ikatokana na moshi wa kuni au inawezekana kwamba mafuta, tunazungumza kama manukato, yani perfume au sabuni yenye manukato makali upelekea muhusika kuingia kwenye hii shida. Lakini kuna wengine hata wakipatwa na ubaridi, sasa pia unaingia kwenye hiyo shida, ubaridi ama vumbi, tunazungumzia dust ama smoke, moshi, manyoya ya wanyama au mnyama mwenyewe inaweza ikapelekea kuingia kwenye hii changamoto. Ndio maana tukasema kwamba hii ni asthma ama ni shida inayotokana na njia ya upumuaji. Sasa kuna mimea ambayo tukiitumia mara nyingi inaondoa hiyo shida, na kuna tiba ya kizungu, lakini kwetu sisi kuna tiba ile ya njia ya asili. Yaani unatumia baadhi ya mimea ambayo imeandaliwa vizuri, ukitumia inaenda kuondoa ile mucus ambayo iliyoko kwenye kuta ya njia ya upumuaji na hatima yake unarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa tunataka tuzungumzie kwamba ukitumia kuna baadhi ya mimea ambayo tunapenda kuitumia sana kwa watu wenye shida hii ya asthma. Tunataka tupate mladhaladha. Mladhaladha ni mmea ambao una asili ya kambakamba, na uwaga inatoa mbegu, mbegu zake zinakuwa na rangi mbili, rangi nyeusi na nyekundu. Kwa wale ambao watu wa pwani wanaita kuna lugha inatumika sana inaita nakandanga ama jicho la simba. Hii ndio lugha ambayo mara nyingi watu wanatumia, lakini kwa lugha ambayo ya kitiba unaitwa lufyambo au unaweza kuita mladhaladha. Haya yote yanatumika sana kwenye njia ya kitiba. Sasa unafanyaje? Unachotakiwa ukifanya, unachukua yale majani. Aidha unaweza ukachukua kama unapata mti mbichi, unachukua yale majani yake unaponda, alafu unaweka maji kidogo unakamua, unakunywa. Baada ya hapo unaona kuna mabadiliko yanapatikana. Au unaweza ukatumia yale majani yake ukakausha na ukatumia kwenye unaweza ukatumia na asali ama unaweza ukatumia kwa maji ya moto. Unachota kijiko cha mezani cha chai, unaweka kwenye kikombe cha chai, unakoroga, unakunywa asubuhi na jioni. Hii zoezi unaweza kwenda nalo kwa muda wa siku 5 6, ama unaweza kutumia hata mwezi mzima. Inasaidia sana kwenda kuondoa ile mucus kwenye kuta za njia ya hewa, na hatimaye unarudi kwenye hali ya kawaida. Nadhani tutakuwa umenielewa vizuri. Hiyo ndio dhamira kubwa kukuletea kipindi hiki, ili mradi kwamba uweze kujitibu kwa kupitia mimea yetu ya asili. Basi na nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi si mwingine ni mtaalamu Mandai. Anapatikana maeneo Ukonga Mongo la Ndege, na kama una changamoto kama hizo unahitaji tiba, namba yangu ni 07 45 900 600. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukukumbusha wewe, lakini pia kukutibia kupitia magonjwa ama shida au changamoto zinazokusumbua. Nikutakia siku njema. Bye bye.